Historia yake ni kama ifuatavyo. Mimi mwaka mmoja uliopita nilibahatika kumwoa Zuhura, na baada ya kumwoa tuliishi vizuri sana, lakini katikati ya miezi kadhaa mbeleni Zuhura akanipa taarifa ya kwamba tumbo lake limeingia kiumbe. Nikamuuliza tena, unachoniambia umekithibitisha? Akasema naam, kwenye tumbo langu kuna kiumbe. Basi tukaenda kufanya check-ups mbalimbali, madaktari wakasema kweli mke wangu Zuhura ni mjamzito. Harakati zikaendelea. Wakati mke wangu ametimiza, mimba yake imetimiza miezi 9, wiki mbili kabla kujifungua, nikapata safari ya kikazi mimi na bosi mwenyewe Lamata ya kuelekea South Africa. Wakati nilipokula sasa South Africa, nikapata simu, mke wangu yuko hospitali na anakaribia kujifungua. Lakini kabla hapo, huku nyuma kuna ingia toka za hospitali nyingi sana. Waliokuwa karibu na mimi wanafahamu, tushaingia hospitali sana. Leo inatoka, bado inatoka, leo inatoka. Tushasumbuka sana hospitali mzee, sana. Tumekwenda hospitali, tumekaa siku mbili usiku hospitali, naambiwa kesho najifungua, ikapita hola. Mpaka tukasafiri kuelekea South Africa. Sasa nikiwa South napokea simu, mke wangu yuko hospitali anakaribia kujifungua. Usiku takriban saa 9 saa 10 akanipigia, sikupokea, nimelala. Asubuhi nikapata simu nikiwa niko kazini nafanya kazi ambayo nimekwenda kufanya kazi, na kwamba mke wangu tayari amejifungua. Mtoto gani? Mtoto wa kike. Na katika hali ya kawaida kama baba tunafahamu raha mtu unayekuwa nayo ukimwona mke wako anajifungua ukiwa naye hospitali. Kwa bahati mbaya mimi napata salamu mke wangu anajifungua, niko South Africa, miles away, huwezi kufika, yani haiwezekani. Nikamfuata Lamata, Lamata, mke Mke wangu akajifungua, tukafurahia pale, tukacheka pamoja. Akaniuliza umempa jina gani? Naambia mtoto wangu nimempa jina la Arva.
Mashallah. Jamani, makofi basi kidogo na vigelegele. Ndio maana ya Arva sasa.
Akaniuliza kwa nini hii Arva maana yake nini? Nikamwambia Arva Kiarabu ni thamani iliyofichikana ambayo unaiona lakini huwezi kuipata. Kwa mke wangu namuona kwenye video call anajifungua, siwezi. Ndio maana ya Arva. Kwa hiyo baada ya kurudi sasa, usiku ambao narudi, mama watoto mke wangu ashatolewa hospitali, wako ndani hapa. Mimi nimefika kama usiku hivi ili niwaone wao wamelala. Kwa hiyo nikasema nisiwaamshi mpaka wao wataka. Kwenye kuwasubiri mimi nikapatiwa na usingizi. Basi baadaye nikashtuka, nikamwona mtoto wangu mara ya kwanza, lakini nikaona sura ya mke wangu kwamba haikuwa na raha, kwamba alitamani ajifungue mimi nikiwepo. Kwa hiyo kwenye kumuomba msamaha na kumfanya ajisikie faraja, ndo nimewaita nyinyi ndugu zangu ili muje kunisaidia kumwambia mke wangu ya kwamba siku anajifungua sikuwepo, lakini leo tuko naye wote kusema kwamba mke wangu asante. Kwa hiyo ndugu zangu, kama na nyinyi mnaungana nami kuniombea msamaha kwa huyu dada, kwa ma hubu shiari shaghafna kalbi walakin hubu man sakana diyara alhubu sahbun fala taghbath bikailihi farubama katalatka hau walbau walkaitu alayka mahabbat minni, mke wangu nakupenda milele.
Mambo.
Naombeni radhi kwa kutamka neno nita, badala yake nakupenda. I love you so.
Mashallah, mashallah. Asante sana.
Huyu shekhe ujue nta hata talaka haitoki. Nitakuacha, wanaambia mke hujamwacha. Akisema mke wangu ukitoka nimekuacha, maana ushamwacha akitoka tu. Kwa hiyo nta maanake itakuja baadaye sana. Kwa hiyo huyu shekhe nadhani amenielewa vizuri. Asalamu alaykum.
Asante sana. Sasa tumejua nini maana ya Arva. Maana tulikuwa na matumbo joto humu ndani. Lamata nilimuuliza akajifanya na siri kubwa.
Akajifanya yuko kwenye mfumo.
Akajifanya kama hajui vile. Haya, kwenye Masanja naye akajifanya hajui. Kumbe ni mfumo ndio huo huo. Wote familia walikuwa wanajua basi tu. Kwa heshima kubwa naomba sasa, sitaki nimweke sana mtoto hapa, tuna mapafyumu, lakini pia ni usiku. Ehe.